FM. Hizi ni habari za Ruben FM na Denson Moruri.
Saa 3 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Popote pale ulipo msikilizaji, hujambo na karibu. Hisia mseto zimechacha mtandaoni kuhusiana na video inayomwonyesha kiranja wa bunge la kitaifa Benjamin Washiali akimtandika mwanaume mmoja. Video hiyo ambayo awali haikubainika wakati tukio lilipotokea inamwonyesha mbunge huyo wa Mumias Mashariki akichukua sheria mikononi mwake na kumzaba makofi mwanaume huyo akiwa ameandamana na walinzi wake. Akizungumza na runinga moja nchini kwa njia ya simu, Washiali amesema kisa hicho kilifanyika mwaka 2005 na kuwa alipandwa na mori baada ya kumfumania mwanaume huyo akichota mafuta ya petroli katika trakta moja lililokuwa likifanya kazi katika shamba la miwa. Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa hii leo kwa muhula wa kwanza mwaka huu, pilikapilika zimeshuhudiwa kwenye maduka ya kuuza bidhaa za shule nchini. Hata hivyo, wanafunzi wanaanza masomo rasmi mwaka huu huku wazazi wakilalamikia ongezeko la karo na gharama nyingine za shule. Baadhi ya wazazi wamehoji kwamba walimu wakuu wa shule tofauti nchini wamepenyeza malipo fulani kwenye orodha ya mahitaji ya karo, lalama ambazo zinajiri siku 3 baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kuonya dhidi ya walimu wakuu wanaolenga kuongeza karo za shule. Ikumbukwe muhula huu pia ni wa kwanza na ni muhimu kwa wanafunzi wanaoingia darasa la 4, kwani ndio kwanza serikali inatekeleza mtaala mpya wa elimu unaofunzwa kwa mara ya kwanza katika darasa la 4.
To me, the hidden charges are just on the higher side because you're forced to cough even 120,000 to take your child to school. And I'm trying to imagine, what about that child who is not able to cough this money and the children have done well?
Nimeletewa fee structure 32,000, 32,000. Sasa kama niko na watoto wawili 64,000, na kuna wengine wako chuo kikuu.
Unategea.
Tukisonga mbele ni kwamba zaidi ya wasichana 200 kutoka sehemu mbalimbali nchini wamekamatwa eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu na maafisa wa uchunguzi kwenye taasisi inayodaiwa kuwa moja ya zile ambazo hutumika kupeleka wasichana nje ya nchi kinyume cha sheria. Kulingana na taarifa kutoka kwa afisa anayesimamia upelelezi eneo hilo Paul Makonge, inadaiwa kuwa taasisi hiyo haina kibali cha kuhudumu na inakisiwa kuendesha biashara ya kuuza vijakazi kwenye mataifa ya Kiarabu. Inasemekana kuwa taasisi hiyo inatumia kisingizio cha kuwatafutia wanawake hawa ajira, huku uchunguzi ukibaini wanawake wengi wanahusishwa na biashara ya ngono kutokana na mandhari ya jumba hilo.
Vulnerable girls to be exploited. How do you control an institution with some rental houses up? So which means this could also be operating like a brothel kind of a thing. So I've also arrested the two directors because they don't have the document even now.
Happy New Year Bwire.
They don't. So they're in custody. I will be presenting them to court tomorrow.
Unasikiza.
Kutoka kaunti ya Kiambu moja kwa moja, msikilizaji, tuvuke mipaka hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo polisi kaunti ya Mombasa bado wanajaribu kutanzua kitendawili cha mauaji ya kutisha machoni mwa waumini wa kanisa la Ground of God's Gospel Ministries eneo la Kiembeni. Hii ni baada ya mhubiri wao Elisha Nadoya Mizigo kumdunga mkewe kisu Ana Mgoi Makanga na kisa ama kisha kujitoa uhai mbele yao. Japo polisi wanakagua barua ya nakala 17 iliyoachwa na mhubiri huyo, ripoti za awali zinaashiria kwamba chanzo cha kisa hicho ni migogoro kati ya wawili hao na tofauti za umiliki wa kanisa hilo. Waumini wa kanisa hilo wamesema pia kumekuwa na ugomvi kati ya wawili kwa muda mrefu, ila kulikosekana na wa kusuluhisha matatizo baina yao.
Nilikuwa mimi macho yangu nilikuwa sijafunga, nilikuwa naangalia kanisa jinsi ambavyo watu wanaomba kanisani. Nilimuona akiinuka kutoka pale kwa kiti, nilimuona vizuri sana, alikuwa amekaa anaweka bagi yake kwa miguu, akachukua bagi akaifungua, akatoa hiyo bahasa ndani. Baada ya kutoa hiyo bahasa ndani, niliona anainuka nayo.
In fact, kuna ugomvi umekuweko baina ya bibi na bwana tangu kitambo, na walikosana kama familia kwa nyumba, lakini walikosa ule mtu wa kusuluhisha. In fact, mimi nalaumu viongozi wa kanisa kwa sababu Waliegemea upendeleo mahali pamoja.
Yule jamaa alikuwa anataka kumuua katika ndani ya nyumba, akasaidiwa mara nyingi, akaripoti hata Kiembeni. Huyo jamaa hata alifanya kushikwa, akafungwa. Baada ya kutoka, ndiyo sasa anakuja kuyatenda haya.
Amewacha suicide note, amewacha very big booklet ambaye ameandika matatizo yenye amekuwa naye na bibi yake, matatizo ya ndoa, mambo ya unyumba.
Unaendelea kutegea
Polisi katika eneo la Bisil, kaunti ya Kajiado, wanaendeleza operesheni ya kumsaka mtu anayedaiwa kuwa mwizi sugu ambaye amekuwa akiwahangaisha wakazi kwa muda mrefu sasa. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa polisi katika eneo hilo David Loronyopwe, mshukiwa huyo amekuwa akitumia dawa za kuwaduaza watu kabla ya kuingia katika nyumba na kuiba.
Hata nyumba imevunjwa, ndio nilipoenda huko ndani nikapata hiyo microwave na ufa ndio imeenda, lakini nashukuru Mungu nimezipata zote, ziko hapa.
Wanapoiba hata umelala wanakuibia mpaka uko kwa kitanda na ujisikii. So watu wanasema ni kama hao watu wako na dawa ya kupuliza, lakini nashukuru leo kwa sababu siku ya 40 ilifika. Mshukiwa ameweza kunaswa na watu wamejitokeza kwa wingi waki identify vitu zao, na watu wamekusanyika kama vinavyoona hapa police station, watu wameingia na wameidentify vitu zao. Watu kama saa hii 11.
99.9 Ruben.
Na katika kaunti jirani ya Kajiado ambayo ni Samburu ni kwamba familia moja mjini Maralal kaunti hiyo sasa inaitaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia kupata baba yao aliyetoweka mwaka 2013 akiwa safarini kuelekea kwa mwanawe mjini Eldoret kaunti ya Uasin Gishu. Familia inasema Francis Okwem mwenye umri wa miaka 71 alitoweka yapata miaka 6 iliyopita kwa njia ya tatanishi, na ni kwamba licha ya mwingiliano wa vitengo vya usalama bado hawajui hatma ya baba yao miaka 6 baadaye. Aidha, familia hiyo imedai kwamba wamepokea habari za mzee Ekwam kuwa hapa jijini Nairobi, huku wakitaka serikali kuingilia kati ili kuwapatanisha na mzee huyo.
Na akasema mzee alikuwa mlevi sana na ako confused, na alianza kutuitisha pesa ili aweze kumsaidia. Kuna tulianza kumtumia pesa kidogo kidogo tukifikiri tutasaidika, lakini ilifika mahali ikawa ngumu kabisa, akawa lazima simu. Kwa kushirikiana na huyo ndugu yangu akaenda akashika yule mtu ambaye alikuwa anatumia ile sim card, na walipomleta Nakuru, yule kijana alisema kwamba sim card alipatiwa na baba yake. Baadaye tulifahamishwa kwamba kesi ilitupiliwa mbali, na tuliambiwa ni kwa sababu wale askari ambao walikuwa wanahusika walipigwa transfer. Kwa hivyo hakukuwa na watu kutoa, hawakuweza kutoa evidence yao.
Napata habari kwamba anapatikana Nairobi. Hapo Nairobi mahali anapatikana akichukua machupa. Kwa hivyo hapo tunataka tusaidiwe.
Sababu Nairobi ni mali watu wanaweza tu kuangalia angalia watu hiyo kama mashokora, kwa sababu dalili ni kama hiyo, waone wakipata mtu wanashika na kuhoji. Serikali atusaidie kwa njia kama hiyo.
Hapa Samburu tuko na shida, hatuna makansola ambayo wanaweza kutusaidia kutupa mashauri katika hali kama hii ngumu sahii tunapitia.
Kwenye habari na Denson.
Na tukisonga mbele ni kwamba msemaji wa idara ya jeshi Kanali Paul Njuguna amesema wapiganaji watano wa Al-Shabaab wameuawa huku wengine watano wakikamatwa kufuatia shambulizi la kigaidi katika uwanja wa ndege wa Manda kisiwani Lamu mapema asubuhi hiyo jana. Shambulizi hilo lililopelekea kuteketezwa kwa ndege mbili za kiraia na mbili za kijeshi lililenga kambi ya jeshi ya Simba iliyo na wanajeshi wa humu nchini pamoja na wale wa Marekani, hali ambayo imewalazimu serikali ama imeilazimu serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo na maeneo mengine humu nchini kufuatia shambulizi hilo. Tayari kundi hilo limedai kuhusika na shambulizi hilo.
Kina, utendeti na ufasaha. Sikiliza Ruben FM kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku na wanahabari wetu waliobobea.
Naam, na hatimaye katika kaunti ya Kisii ni kwamba mvulana mwenye umri wa miaka 10 kutoka kijiji cha Itare, eneo bunge la Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii, anauguza majeraha mabaya baada ya kujitairisha mwenyewe kwa kutumia kisu cha jikoni. Licha ya mvulana huyo kufanya kitendo hicho mwezi jana, athari za hatua yake imemsababishia athari kwenye sehemu zake za siri. Imesemekana familia ya mvulana huyo ilikosa shilingi 1,000 za kumtairi, hali ambayo ilimlazimu kuchukua hatua hiyo, kwani anasema kwamba aliogopa unyanyapaa miongoni mwa wenzake.
Kibarua kitu kama hivi, mtoto akaniambia nikienda kuangalia nikamuuliza kunijibu vile alifanya.
Nikastuka niliposikia kuna mtoto amejitailia mwenyewe. Huyu mtoto alikuwa supposed kwenda circumcision this year, wazazi wake hawakuwa na pesa za kumchukua. Sasa akaamua ajikate yeye mwenyewe.
Aliambiwa aende Kisii level 6. Sasa sijui level 6 ndiye kusaidia yeye. Naomba wasanii wale ambao watataka kusaidia huyu mtoto.
Unasikiza.
Dakika ni 11 baada ya saa 3 asubuhi, msikilizaji, na kufikia hapo ndipo nahitimisha habari za Ruben FM. Jina langu ni Moruri Denson. Saa 4 kamili ni muktasari wa Ruben FM. Kwaheri kwa sasa.